Ya, ni siku njema sana. Namshukuru Mungu kwa neema ya uhai na uzima aliyotujalia. Nina machache ya kuongea na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Bunge la Tanzania, washauri wa serikali na wote ambao wana nyadhifa za juu katika taifa la Tanzania. Jamani, mimi namuunga mama mkono kwenye suala zima la kubinafsisha bandari, maana Watanzania wengi wamekuwa sio wazalendo. Mama, binafsisha bandari. Usisikilize pampalila tantalila zinazoendelea huku na kule na wale ambao wanasema isibinafsishwe. Bandari ya Tanzania ibinafsishwe, maana vitu vingi ambavyo vinasimamiwa na Watanzania wanakosa uzalendo. Wengi ni wakora, wezi, wanaiba, wanajinufaisha matumbo yao. Angalia kiwanda kama National Milling ambacho kilikuwa kinasimamiwa na serikali, lakini National Milling ilishindwa kurun. National Milling ilishindwa kurun, baada ya pale likabakia kama gofu pale. Lakini tangu amechukua Azam tumeweza kuona vijana wa Tanzania maelfu kwa maelfu wamejipatia ajira. Zaidi ya hapo, Azam wamejenga viwanja vya mipira, vijana wetu wamepata ajira, wanalipwa mishahara mizuri. Tumeweza kuona mafanikio ya Azam kupitia ubinafsishaji wa National Milling. Tuna hii mwendo kasi, ule uongozi wa kwanza wote ule uko Segerea umewekwa ndani, kuanzia mkurugenzi, wahasibu wameiba mabilioni ya pesa, wanatuhumiwa. Naelewa mambo yameharibika. Kwa hiyo mimi naunga mkono, Watanzania wengi sio wazalendo. Mtanzania ukimpa cheo ukampa nafasi asimamie makampuni makubwa au mamiradi makubwa, ndio nafasi ya kujinufaisha yeye na ukoo wake. Wamekosa uzalendo. Hamna mtu anayejali taifa kwa moyo wake wa dhati. Binafsisha tu, waingie hao Waarabu hapo wapige kazi, tupate pasenti, taifa liendelee. Mama, binafsisha bandari, usiwasikilize watu, binafsisha bandari, taifa lisonge mbele na kuunga mkono kabisa. Watanzania wengi sio wazalendo.